Hiyo mambo ikinisaidia mbele hapo guys, kwa sababu hiyo mambo ni kama nitaachana nayo, imagine. Sasa mwili imetransferiwa, sijui imepelekwa mochari gani, lakini nita follow up before jioni, nitakuwa nimewaambia msijali. Imagine sister yangu saa hii amewekwa kwa sanduku, amepelekwa, ametransferiwa mochari ingine, ametolewa hapo City Mortuary. Mimi nilifika huko asubuhi kumshughulikia, lakini wapi. Imagine kama tu wamekuja hadi maneiba huku wa huko ushago, wamekuja kunisaidia, imagine kulia pamoja. Lakini ni vile tu Mungu amepanga. Mipango ya Mungu haiwezi pangua, mipango ya Mungu haiwezi pangua guys, kwa sababu sa kama Fay ametuacha, hatuna otherways. Sasa nilikuwa nangoja hizo results za postmortem, ndio after wakati zimetoka wakaniambia na mtransfer. Sasa hiyo mochari ingine umempeleka, itabidi nifuatilie ni before jioni nifike huko. Sijui kama wale kina PL wanataka kufika huko, nitawakonfirmia. Kama wanataka kufika nitawaambia, itabidi tu niwaambie wanishike mkono tupeleke mwili ushago ndio tukaweze kuzika. Mi huku guys, huku ndani tunataka watu roho ngumu kwa sababu ile harufu iko huku, ile harufu iko huku guys, haki wewe ungeingia huku ndani usikizie tu once haki. Hata afande amefika huku guys, mi guys hata sina yani sijui nianze wapi. Umeachwa na sister yako mwenye mlikuwa mnaishi na yeye, mwenye alikuwa anakusaidia, lakini tu ni life, ni life tu, ni life yenye iko tu guys, ni life. Sitasema mengi, mi sina mengi ya kuongea, lakini mazishi, mwenye anataka kufika mazishi nitawapea tu direction, mkuje mconfirm guys, sister yangu anaenda kuzikwa, imagine nitakuja tu ni waconfirm, imagine ni Fay mwenyewe anazikwa guys. I'm becoming too emotional. My moods kabisa zimepotea, my moods kabisa zinapotea kabisa, zinapotea kupotea, imagine my moods za kuongea hata zina lost. Imagine watu wanaulizanga eti mtu analianga kwa nini akiachwa, mtu wako akikufa. Siku yenye utaachwa na mtu mwenye unapenda ama mtu wa nyumbani, sister yako, brother yako, baba yako ama mama yako akuache siku moja, yani akufe apasi, hiyo siku utajua vile utajua ni nini inaitangwa kifo. Before hata mtu wa kwenu akuache, huwezi elewa. Yani kabisa kabisa huwezi elewa ni nini inafanyikanga, yani nini inatendeka. Huyu mtu analala kabisa haamki tena. Wakimaliza siku mbili tatu ni huyu ameanza kutoa harufu mbaya, itabidi tu azikwe. Huwezi mrushia mbwa, huwezi mrushia mbwa ama urushe pale kwa barabara ama urushe kwa mto aende na maji. Yani inauma tu, inauma, inauma. Yani guys, bro Fay anaumwa, bro Fay anasikia vibaya, bro Fay itabidi tu ama niwapinie tu namba hapo msaidie kuchanga ya matanga ya mazishi yani. Sijui mtasaidia huko twende mazishi ama itakuwaje. Mkitaka nitawapinia hata paybill hapo msaidie guys, msaidie hata bro Fay yake, bro Fay anateseka guys. Mtasaidia bro Fay yake, bro Fay anateseka guys. Nitawapinia paybill hapo msaidie, msaidie tu.
Tuzindikize Fay alale salama guys. Ama nimwimbie tu kawimbo kamoja aki, ama nimwimbie tu ka tribute kamoja, ama niimbe tu yenye iko: ukilala lala salama, niachie picha yako. Ukilala lala salama, kumbatia picha yangu. Yani Fay we, Fay safiri tu salama. Sister Fay, safiri tu salama kwa sababu hakuna otherwise aki.